Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mchanganya sauti na picha ni Modi TZA. Leo tunayo hii ripoti kutokea Shinyanga kule mkoani Shinyanga katika wilaya ya Kahama ambapo mkuu wa wilaya ya Kahama Anamringi Macha amesema serikali imepiga marufuku uuzaji, usafirishaji na ulaji wa nyama ya nguruwe yani kitimoto kwa muda usiojulikana wilayani humo, lakini baada ya kujitokeza kwa ugonjwa wa homa ya nguruwe ambao umesababisha vifo vya nguruwe zaidi ya 800 hadi kufikia hivi sasa. Na mnukuu mkuu wa wilaya huyu Macha, mkuu wa wilaya ya Kahama, anasema tumelazimika kuchukua hatua hii ili kudhibiti kuenea kwa maambukizi ya ugonjwa huo ambao unaua nguruwe kwa kasi. Watakaobainika kukiuka agizo hili watachukuliwa hatua kali za kisheria. Kwa sasa Kahama biashara ya nguruwe imepigwa marufuku. Lengo letu ni kudhibiti ugonjwa huu. Wataalamu wetu wanaendelea kufanya utafiti ili kuhakikisha wanaudhibiti mapema ili kuzuia madhara yasijitokeze zaidi. Walaji wa nyama ya nguruwe maarufu kitimoto, acheni kula nyama hiyo hadi mtakapotangaziwa na serikali. Kuleni nyama nyingine kama vile ng'ombe, mbuzi, kondoo na kuku ambao ugonjwa huu haujawaathiri. Mwisho wa kumnukuu mkuu wa wilaya ya Kahama Macha. Hii ni taarifa kutokea Kahama pale. Kwa taarifa nyingine nyingi kama hizi, endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Millard Ayo. Tembelea millardayo.com na usisite kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina moja tu la Millard Ayo.